Ni viongozi wa namna gani ambao wanafaa kujenga taifa lenye umoja na mshikamano? Goodluck Ngingo ndio ambaye tunazungumza naye hii leo, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye tutachagiza naye kwa kina. Na hapo awali tulimuuliza basi kuhusiana na kiongozi anazaliwa ama anatengenezwa, na akatupa majibu yake. Lakini kutokana na hii taarifa ambayo ametoka kuiangazia Mbozi Katala, Mwalimu Nyerere tunaona tangu awali aliweza kupigania haki kwa kila mmoja. Pengine hii hali kwa umri wa miaka 15 aliweza kupinga ubaguzi kwa wanafunzi wenzake kupelekea kunyimwa uongozi shuleni. Hii inatoa tafsiri gani kwako, Goodluck?
Swala la ubaguzi hususan kwa viongozi linatoa bado taswira kwamba mambo hayako sawa, kwa sababu unavyokuwa kiongozi, kiongozi haijalishi umri na kiongozi haijalishi tabaka, lakini inaangalia zile sifa ambazo kiongozi anatakiwa kuwa nazo, kama ambavyo umegusia kwamba kiongozi ni lazima awe mtu ambaye anaweza kujitolea kwanza kuweza kuwaongoza wenzake, lakini pia mtu ambaye anaweza kuwa jasiri na kufanya maamuzi ya kijasiri, lakini pia awe ni mtu ambaye ana maono ya kuona kitu ambacho wengine wanaweza wasione, na akawa na uwezo wa kuona na kuambia wenzake kwamba hii ndio njia tunapaswa kupita na wote wakaweza kupita. Kwa hiyo hivi ndio vitu muhimu kwa mtu kuweza kumpa sifa ya kuweza kuwa kiongozi.
Tuna taswira pia ambayo tunaiona, kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakikosoa bila kuelekeza kwamba pengine hapa kingefanyika hiki, na ukosoaji huu unapelekea kumpa taswira pengine mwananchi kuona huyu mwenye kukosoa ndiyo kiongozi sahihi. Pengine hili nyie kwenu mnaliweka vipi ili kumsaidia pengine mwananchi kugundua kwamba si kila mkosoaji basi ni kiongozi bora?
Kwenye kukosoa kukutengenezi kuwa kiongozi, kwa sababu kama nilivyogusia mara ya kwanza kwamba kiongozi ni mtu ambaye anaweza kubeba dhamana ya kuwaletea wengine maendeleo na mtu ambaye anaweza kuleta umoja katikati ya migawanyiko ya watu. Kwa hiyo kwenye kukosoa mara nyingi utaona mapungufu ya mtu fulani, lakini yawezekana ukawa unaona mapungufu kwa sababu huna maono kama yale alionayo yule ambaye anaongoza kwa wakati huo ama kiongozi. Mathalan, mnavyokuwa kwenye matatizo, tunaweza tukaangalia mfano mmoja wakati tulivyokuwa na janga kubwa la corona nchini kwetu na ambavyo pia hata kwenye hizi nchi za Afrika unaweza kuona kwamba Rais John Magufuli alikuwa ni miongoni mwa viongozi wachache wa Afrika ambao walisema ya kwamba kufunga mipaka ama kufungia watu nje, kufungia watu ndani inaweza isiwe suluhu ya kupambana na corona. Lakini wengi hawakuliona hilo, na wengi yawezekana walimpinga pia kwa kuona ya kwamba yawezekana maamuzi ama maelekezo anayotoa si sahihi. Lakini baada ya muda ikaonekana kwamba ndo maamuzi yalikuwa sahihi na maamuzi ambayo yamekuwa na faida kwa nchi na pia yamekuwa kwa faida ya mtu mmoja mmoja na amepunguza athari za kiuchumi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kama kiongozi na maono yake aliona ya kwamba ili taifa lake liweze kupita kwenye janga ni kwa kutowazuia watu kufanya shughuli zao, ni kuacha watu waendelee na shughuli zao, lakini kwa kuchukua tahadhari. Lakini wengi waliona kama ya kwamba yawezekana kitu anachokifanya si sahihi. Lakini unaweza ukaona kwa wale ambao walikuwa upande mwingine ama viongozi katika nchi chache ambao walikuwa na ule upande wa kuamini ya kwamba ukifungia watu, unaona ya kwamba baadaye wakaja kuona kwamba kumbe si suluhisho sahihi. Kwa hiyo sasa kama tungekuwa tunaamini ya kwamba wale wanaopinga maono ya kiongozi ndio viongozi sahihi, kwa hiyo yawezekana na sisi tungechukua hatua ambazo zisingeweza kutufaa. Na hata pia wakati wa kipindi cha Mwalimu Nyerere, wakati alivyokuwa anahimiza kutengeneza uchumi wa kijamaa na kuweka usawa katika jamii na kuhimiza kwamba uhuru wetu ni kuwa na umoja, umoja kwa maana ya kujitengenezea misingi kama taifa na misingi ya kutobaguana. Kuna wengi pia hawakumwelewa na baadhi pia hata ambao walikuwa ni Watanzania walimpinga, lakini kwa sababu hawakuona maono ambayo Mwalimu kama kiongozi na kama rais wa kwanza na muasisi wa taifa alikuwa anaona kwamba ili Tanzania ibaki moja katika ukubwa wake ni lazima afanye yale aliyokuwa anayafanya. Na unaweza kuona kuna baadhi hata ambao pia walikwenda uhamishoni kipindi cha Mwalimu wakipinga yale mawazo, lakini tunaweza tukaona kabisa Tanzania ya leo mimi na wewe tunajivunia kwa sababu ya ile misingi ambayo baba wa taifa aliitengeneza kwa kuona yale maono. Lakini wale waliomkosea, laiti angefuata yale mambo ya kuanzisha labda uchumi wa kibepari ama kuacha matabaka yale ya kiuchumi, Labda tusingekuwa na Tanzania moja kama leo ambayo unaweza kwenda kuishi popote na mtu yeyote anaweza kuwa na fursa sawa bila kujalisha kwamba unatoka katika familia gani. Kwa hiyo unaona ya kwamba kukosoa si sifa ya kuwa kiongozi. Ila kuwa kiongozi ni kuwa na maono na kuwa na ujasiri na uthabiti wa kufanya kile ambacho wengine wanaweza wasifanye. Mathalan unaweza ukaona hata maamuzi ambayo pia rais amekuwa akiyafanya ni maamuzi ya kijasiri na ya bila kuyumba, kwa sababu kitu kingine ambacho kikubwa sana katika kiongozi ni lazima uweze kusimamia misingi na tamaduni zenu. Unaweza ukaona mara kadhaa pia wamekuwa ni viongozi wachache ambao wamekuwa na msimamo kama ambavyo wamekuwa nao Rais Magufuli na hata baadhi pia marais ambao wamepita katika kusimamia zaidi maslahi bila kujalisha kwamba kuna msukumo mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo unaona kwamba uongozi unajengwa kwanza katika moyo wa kuwatumikia watu, pili unahitaji ujasiri, na pili kuona kwamba kama taifa lako unataka kulipeleka wapi.
Good luck. Baada ya kutupatia hizo sifa zote za kiongozi, maana swali lilofuata nitakwambia pengine ukiangalia kwa nchi yetu ya Tanzania zile sifa ulizotoa, kiongozi mzalendo mwenye kujali maslahi ya taifa, na vyote umevieleza kwa mfano ambao nitakutolea, pengine labda Tanzania ukiangalia tupo katika mlengo huo, majibu yote umenipa, lakini nataka tufahamu pengine ipo haja sasa kukawa na mtaala wa kufundisha watoto kuandaa kabisa kuwa viongozi.
Haja ni kubwa sana ya kuandaa, kwa sababu kiongozi yoyote ni lazima uweze kuwashawishi watu wako, na hususan vizazi ambavyo unategemea baadaye ndio vitakuwa muhimili wa taifa, kuweza kuamini katika zile tunu za taifa na misingi ya taifa na kuweza kuisimamia. Mathalani sisi kama taifa tuna misingi yetu, tuna tamaduni zetu, kuna mambo ambayo tunaamini na kuna mambo ambayo tunaamini kama msingi wetu wa maendeleo. Mathalani sisi tunajua kabisa kama taifa letu tunaamini katika uchumi unaotokana na kilimo. Sasa lazima utengeneze taifa ambalo litakuwa na vijana ambao wataona ya kwamba fursa si kupata misaada kutoka nje, ila fursa ni kujenga miundombinu ambayo itabadilisha kilimo ambacho wazazi wao ama jamii inafanya na kuwa kilimo biashara. Lakini hakiwezi kuwa kilimo biashara bila kuwa na viwanda, bila kuwa na miundombinu na bila kuwa na nishati ya uhakika. Ukishakuwa na taifa hilo, maanake baadaye hawa vijana hata wakiwa viongozi wana uwezo wa kusimama na hawatoyumbishwa. Mathalan zetu mathalani kuna mambo ambayo yanafanyika kwenye mataifa makubwa, mathalani ndoa za jinsia moja, si tamaduni zetu na si vitu ambavyo sisi tunaviamini. Sasa leo maanake ni lazima umuandae kijana huyu ambaye anategemea kuwa kiongozi kesho, ajue ya kwamba misingi ya taifa letu imejengwa katika kuamini katika utu, usawa na katika kuheshimu vitu ambavyo vimeanzisha ili kama taifa, kwa sababu usipomjenga kesho atakuwa kiongozi, lakini atachukua maelekezo kutoka katika mataifa makubwa ama atachukua tamaduni ambazo si za taifa, mwishowe tutakosa taifa. Mathalan tunajua kabisa kwamba sisi kama taifa tumejengwa katika demokrasia, lakini yenye kufuata nidhamu, ya kwamba kufuata sheria na kufuata kanuni na kuheshimiana na kuheshimu mamlaka pia za kisheria. Kwa hiyo ni lazima mtengeneze kiongozi ambaye anaweza kuwa na ujasiri na uthubutu wa kuweza kusimamia sheria na kanuni bila kujali ya kwamba sheria ile inamgusa yeye, inamgusa rafiki yake wa karibu ama inamgusa jirani yake wa karibu. Hapo ndo unaweza kuwa na taifa thabiti, taifa ambalo linaweza kuwa na maendeleo endelevu. Lakini usipowatengeneza tokea mwanzo wakaweza kujua thamani ya hivyo vitu na kujua hiyo misingi, manake huwezi kuwa na viongozi bora na huwezi kuwa na viongozi ambao wanaweza kulisogeza taifa mbele. Badala yake utaendelea kuwa na taifa tegemezi, taifa ambalo litakuwa huru kwa uhuru wa bendera, lakini haliwezi kuwa huru kwa maana nzima ya kujitawala. Na hivi vyote vinajengwa kutokea huku mwanzo. Na ndio maana unaweza ukaona ya kwamba mara nyingi vyama ambavyo vimekuwa vikiandaa viongozi wao vimeweza kuwa kwenye madaraka na kuweza kutoa viongozi ambao ni thabiti. Na uongozi unaanzia toka katika pale mtu anapoweza kuwa kuzaliwa na wengine kutoka pale anapokuwa na akili timamu, tuseme umri wa miaka 18 anaweza kuonyesha ishara za viongozi. Na unaweza kuona mathalani hata kwenye nchi yetu wale ambao wakiwa katika nafasi ndogo waliweza kufanya kazi kwa weledi, hata walivyopewa madaraka makubwa wakaweza kufanya kazi kwa weledi ule ule. Mathalani unaweza kuona kwa mfano rais wa sasa wa awamu ya 5 alivyokuwa waziri wa ujenzi na miundombinu alifanya kazi yake kwa weledi sana. Na unaweza kuona pia hata sasa ameweza pia kuwa thabiti na kusimamia sheria na kusimamia kanuni bila kuyumba. Kwa hiyo lazima utengeneze taifa la viongozi na lazima utengeneze kuanzia katika ngazi za vijana, hasa hiyo inaweza kukutengenezea viongozi bora ambao wanaweza kuliongoza taifa.
Good luck na unatambua kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Taka pia tufahamu viongozi ni namna gani basi ambavyo wanaweza kuwa waadilifu, ama kwa Mtanzania ambaye ataenda kupiga kura kugundua kwamba huyu ni mwadilifu, kwa sababu kuna ule msemo unaosema huwezi kumridhisha kila mtu. Pengine nyinyi wachambuzi wa siasa mnafahamu haya mambo na mmekuwa mkiyasoma. Yupo kiongozi ambaye ni mkamilifu kwamba hana mapungufu yoyote, kwa maana ni ngumu kumridhisha kila mtu?
Kwa sababu kawaida kwenye taifa lolote ama kwenye jamii yoyote, wakati fulani lazima kutakuwa na mgongano wa mawazo ama utofauti wa vipaumbele. Sasa wale ambao watahisi labda vile ambavyo wao waliamini vipaumbele vyao havijatimizwa kwa wakati huo, mara zote watapinga yule kiongozi katika yale mambo anayofanya. Mathalan unaweza ukaona kwa mfano, tuchukulie uhalisia kwa sasa, labda serikali inawekeza katika miradi ambayo ni muhimu kwa kila mtu. Mathalan tunajua kabisa ya kwamba miradi ya maji, miradi ya barabara, miradi ya shule, miradi ya hospitali, hiyo hawezi kufanya mtu binafsi. Lakini kuna baadhi ya watu wachache ambao wao walikuwa vipaumbele vyao, kwa sababu yawezekana walikuwa wanaweza kupata matibabu nje ya nchi, ama wanaweza kupata elimu vyuo na shule kuwapeleka watoto wao nje za nchi. Kwa vitu vinavyofanyika wanaweza kaona kwamba si vipaumbele kwa sasa, wakawekeza katika vile ambavyo wanaamini wao vingeweza kunufaisha. Kwa hiyo hawa kwa vyovyote lazima watampinga kiongozi na watapinga yale anayofanya. Lakini wengi wao ambao vile vilikuwa ni vipaumbele ya kwamba walikuwa hawana uwezo wa kuwapeleka watoto wao shule, labda kwa sababu ya tozo za ada, ama walikuwa hawawezi kupata huduma ya afya kutokana na ukosefu wa miundombinu, hawa watasimama na huyu kiongozi. Na namna pekee ya kuweza kujua kwamba kiongozi huyu anafaa ama la, lazima uangalie, je, kiongozi huyu kile kitu anachokiongea ana uwezo wa kukisimamia? Si kiongozi wa kubadilika. Mathalan tunaona kabisa kwa mfano kama sasa ya kwamba rais wa awamu ya tano amekuwa akisisitiza katika kujitegemea kwa kuhakikisha kwamba rasilimali za ndani anazisimamia na kunakuwa hakuna upotevu. Kesho yake akija ukiona anabadilika kwamba anasema sasa ya kwamba hakuna haja ya kusimamia kile kitu, maana yake atakuwa kiongozi ambaye hatufai. Mathalan ni tamaduni za viongozi wengi wa Afrika hususan wanapokuwa wanatafuta madaraka, wamekuwa ni watu wa kubadilika. Kwa mathalan leo anaweza akasema mtu fulani hafai, lakini kesho huyo huyo anaweza kuwa na mtu fulani ili tu aweze kupata manufaa ya muda mchache ya kisiasa. Sasa huyo anakuwa hafai. Na kitu kingine lazima utathmini, je, dhamira ya huyo kiongozi ni kweli anataka kuwatumikia wananchi? Na anataka kuwatumikia wananchi katika weledi upi? Na je, anaweza kusimamia misingi yetu kama taifa? Kwa sababu tukumbuke kwenye uchaguzi tutakuwa na uchaguzi wa rais, tutakuwa na uchaguzi wa bunge na tutakuwa na uchaguzi pia wa madiwani. Kwa hiyo wote lazima tuwapime katika hivyo. Je, watatuletea sisi maendeleo ama watajiletea maendeleo ya kwao? Kwa sababu uongozi ni dhamana ya kuwaletea maendeleo watu na si kujiletea wewe maendeleo yako binafsi ama kuleta maendeleo kwa ajili ya familia yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha msingi sana kukipima katika uongozi. Na je, yale anayoyaongea yanatekelezeka? Mathalan leo mtu akija akakwambia kitu ambacho unaona hakiwezi kutekelezeka katika uhalisia wa Utanzania na katika rasilimali tulizonazo, maanake kiongozi huyu atakuwa hatufai.
Hatufai kabisa. Good luck.
Na ukiona kwamba kiongozi ambaye anatumika na watu wengine hawezi kusimama akatetea taifa lake, maanake huyo hatufai. Hivyo hivyo ukiona hata katika hizi ngazi za chini ya kwamba kiongozi ambaye anaahidi ahadi ambazo hazitekelezeki na hana mfano wa kusema ya kwamba aliahidi kitu fulani akakisimamia, maanake huyo hatufai.
Good luck.
Kwa hiyo wapiga kura wanapaswa watathmini katika hivyo na pia kuangalia zile sifa za msingi za uongozi.
Good luck, mimi nikushukuru sana. Asante. Bila
Huyo mtu anayetaka uongozi anazo?
Asante sana.
Je, ana maono ya kuwasogeza mbele?
Hayo yote uliyobainisha, bila shaka mtazamaji amepata kuelewa kwa uzuri kwamba ni nani basi anafaa kuwa kiongozi bora ambaye ataleta mshikamano kwa ajili ya taifa letu. Shukrani sana, mimi nikutakia usiku mwema.